Yes, mambo vipi mwana michezo? Mara baada ya klabu ya Young Africa kukata rufaa kutaka adhabu aliyopewa Dr. Khalid Aucho ya kufungiwa michezo mitatu na faini ya shilingi 500,000, ili hali kwenye madhambi ambayo alionekana kufungiwa alipewa kadi ya njano kwenye mchezo wake. Hivyo basi, mara baada ya kukata rufaa, kamati ya bodi ya ligi inayoendesha na usimamizi wa ligi kuu ya Tanzania imejadili maombi ya marejeo kwa maana ya review ya klabu ya Young Africa kuhusu adhabu ya kufungiwa kwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 iliyotolewa kwa mchezaji Dr. Khalid Aucho kupitia kikao cha kamati iliyokaa Novemba 14, 2024. Aucho alikumbana na kibano hicho kutokana na kosa la kumpiga kiwiko nahodha wa Coastal Union Ibrahim Ajibu katika mchezo wa nambari 71 uliopigwa Mkwakwani Tanga. Hata hivyo, baada ya kupitia maelekezo ya klabu ya Young Africa na kanuni za ligi, kamati imejiridhisha kwa mara nyingine tena kuwa adhabu iliyotolewa kwa mchezaji huyo ni sahihi. Kwa hiyo anapaswa kuendelea kuitumikia huku ikimtaka mchezaji huyo kuzingatia michezo kiungwana wakati wote. Yanga ilikata rufaa siku moja baada ya kamati ya kusimamia na kuendesha ligi ya bodi ya Tanzania TPLB kutangaza kumfungia kiungo wa Young Africa Khalid Aucho kwa mechi tatu na kumlima faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la utovu wa nidhamu. Baada ya marejeo ya review ambayo yamefanyika na kamati ya bodi ya ligi kuu, bado wamejiridhisha kwamba Khalid Aucho alistahili kufungiwa michezo mitatu licha ya kuwa tayari kwenye mchezo ule ambao alimchezea alimpiga kiwiko Ibrahim Ajibu, aliadhibiwa na mwamuzi kwa kadi ya njano. Kwa hiyo basi bado anaendelea kutumikia adhabu zote akiwa na kadi yake ya njano, amefungiwa michezo mitatu, lakini pia faini ya shilingi 500,000. Hakuna rufaa ambayo Young Africa wameshinda. Kwa hiyo basi Dr. Khalid Aucho ataendelea kukosa michezo mitatu ya ligi kuu. Mchezo watakaocheza kesho dhidi ya Mtibwa Sugar ataukosa, na michezo mingine miwili iliyosalia atakosa hata kuwepo kwenye kikosi cha Miguel Gamondi ambacho kitakuwa kikipambana kutafuta alama tatu za kujiweka mazingira mazuri zaidi. Je, wewe kama mdau wa soka la Tanzania, ili hali mchezaji alishapewa adhabu, je, anaweza kuadhibiwa mara mbili? Weka maoni yako chini ya comment section. Asante na bye bye.